Au iteuliwe na FIFA kuwania kombe la dunia la vilabu kutokea Afrika. Tanzania ni Simba Sport Club pekee imekuwa wenyewe tunasema na uchu zaidi wa kupambana zaidi. Hilo amriofii mashabiki wa Yanga kuona hata inawezekana hata Zanzibar hili kombe la Mapinduzi likawa ni wanaweza wakachukua kutoka na wanataka wana hamu zaidi ya kuonesha wale waliowateua kwa sisi ni akina nani.
Kwanza ile imetolewa kama mfano, sio kwamba watu wamechaguliwa. Wamechaguliwa na nani? Ile imetolewa kama mfano. Simba hajachaguliwa. Hivi kwa kikosi kile cha Simba wachaguliwe eti kwenda kucheza mashindano makubwa kama yale? Hivi wewe unatafuta matatizo. Watu kufungwa goli 5 na kufungwa goli 20 bora nini? Kwa sababu kwa kikosi kile cha Simba kwa sasa hivi ukipeleka kwenye matimu makubwa kama yale usishangae kufungwa goli 20 au goli 15. Kwa sababu kama Yanga wanawafunga goli 5, kuna Pacome, kuna Max, kuna Aziz Ki. Sasa kule wanakutana na watu wakubwa, wakifungwa goli 20 na kuwaje? Si aibu ya nchi?
Kwa hiyo tafsiri yako nini sasa?
Ile imetolewa mfano, yani kama mfano, kama wewe nikwambie kwa mfano. Sasa ile imetolewa kama kwa mfano. Hawezi kuchukua timu mbovu kama ile ikatuwakilishe kwenye mashindano makubwa.
Kwa nini watolewe mfano ni Simba na sio timu nyingine?
Sasa Simba si walishiriki robo robo mara nyingi? Yaani Simba wameshiriki robo robo mara nyingi, ndio maana wamekuta wanachukuliwa sana. Yaani maana mwaka huu wakifeli, mwakani unakuta Yanga tu. Kwa sababu Yanga mwaka jana finali, mwaka huu wakiingia robo zile nani pointi zake zinapanda, wao wanashuka. Kwa hiyo zile robo robo mara 4 zimewabeba mpaka sasa hivi. Unajua kafu tunaweza tukasema wanawapendelea, lakini zile robo robo mara 4 ndio zilichowasaidia. Kwa sasa hivi wakifeli, wakiingia Yanga wasahau miaka 20, kwa sababu Yanga wanatengeneza kikosi chao cha kushindana mashindano ya kimataifa na kuingia kwenye renki kama hizo za kafu na FIFA. Kwa hiyo ina maana kuitwa itwa huku watakuwa watasahau. Kwa hiyo Yanga akiingia robo tu anaenda kuvunja rekodi mpya Tanzania, kuvunja rekodi na kutoa hamasa kwa timu za Tanzania kuwaiga Yanga, kwa sababu kufika fainali, kufika robo na kufika nusu, hakuna timu iliyowahi kutokea kama hivyo.
Hakuna timu iliyowahi kutokea kama hivyo. Bwana Adiku, huu mwaka nadhani tunaomaliza sasa hivi Disemba leo 27. Wewe kama wewe, Yanga imekuachia alama gani tangu Januari mpaka sasa hivi Disemba tunaelekea, tuna siku kadhaa ya kuimaliza mwaka. Alama gani umeachiwa na timu yako ya Yanga?
Yanga kwanza, jambo la kwanza mimi nawashukuru, nimekuwa mshabiki wa Yanga tangia nikiwa na umri mdogo na mwanachama, na sasa hivi kwa upande wa Yanga nimepata kitu kikubwa, najulikana na viongozi, viongozi wananitambua. Na kuna kitu kikubwa ambacho mimi siwezi kuweka wazi hapa kwa sababu viongozi wameniambia watanifanyia au
Wao ndo wataweka wazi.
wao ndo wataweka wazi, ila mimi kwa sasa hivi siwezi kukisema kwa vile kipo kwenye process. Na kwa upande huu wa Yanga kwa mwaka huu tumefurahi, tumeingia makundi baada ya miaka 25 nyuma. Kwa upande wetu mimi nawasihi na waomba wana Yanga tuendelee kuisupport timu yetu. Timu yetu iko vizuri, viongozi wetu wanapambana kutuletea wachezaji ambao watatufurahisha sisi, na naomba wapenzi na wanachama wa Yanga, mwaka huu umeisha, tunaingia kwenye mwaka mwingine, mapambano yanaendelea. Kwa upande wa Yanga sasa hivi hawa wachezaji wanaochukuliwa tuendelee kuwasapoti, tuendelee kuwa nao pamoja, kwa sababu mapambano bado yanaendelea, ni makubwa. Viongozi binadamu wanakosea, wanaumwa, wanafanyaje? Kwa hiyo tuendelee kuwasapoti kwa hiki kidogo wanachotupatia, na Mwenyezi Mungu akipenda kikubwa tunaenda kukutana nacho mbele.
Kikubwa mnaenda kukutana nacho mbele. Aliondoka Bangala nakumbuka, akaondoka Juma Shabani, ili wa surprise mashabiki kuona kwamba inakuwaje hao wanaondoka bado wakiwa katika moto, bado wakiwa katika vario kule juu kabisa. Akiondoka nani kwa kipindi hicho utasema kwamba mbona kama viongozi wetu hapa sasa wanatukosea sasa. Anaondoka fulani, anaondoka fulani. Nani akiondoka kwa ghafla ambapo wewe unaona kabisa kwamba wanasema wanaita chuma zaidi ya hicho, wakati wewe unamuona yupo katika piki ya mashabiki.
Kwanza nikupe ambayo wewe habari inawezekana mwandishi huijui. Kuna kitu kikubwa. Azizi msimu huu, Aziz Ki msimu huu ni wa mwisho. Lakini nakugea ambayo inawezekana zikawa za ndani au za chini ya kapeti ambazo huzijui, ila usimwambie mtu.
Wewe si unajua kutokana na upo pale.
Zima kamera, usimwambie mtu.
Zima
Aziz Ki yule tushafunga ndoa ya kufa na kuzikana.
Ndio.
Kwa ina maana akashaongezewa mkataba na tutakuwa naye mpaka 2050. Ile ndoa ya kufa na kuzikana kama 2050, kama ndoa ya Kikristo, tukioana tuachani.
Na kuzika 2050. Mshamtafutia na mwalimu wa kumfunza Kiswahili maana
Na kashajua, kashaanza kusema mambo Habari ya saizi, nataka chai, akashaanza kuongea habari hizo. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi Yanga tumefunga ndoa ya kufa na kuzikana na Aziz Ki. Na huyo ndo mchezaji ambaye atatuumiza kwa sababu Aziz Ki katusaidia kwenye mambo makubwa kama kwenye mechi ya klabu Afrikeni katutoa katuingiza kwenye makundi, kwenye mechi kubwa kubwa hawa makolokolo ndo kawafunga mpaka basi hawa makolokolo. Kwa hiyo mtu kama Aziz Ki kwa upande wangu, Pacome ndo anakuja kuja, lakini Aziz Ki kwa upande wangu ni mchezaji mkubwa sasa hivi Yanga ambaye ana deliver kupewa kila kitu, ana deliver kupewa heshima, kwa hiyo msimu huu akisajili tena tunataka tumpe kitambaa kwa sababu Aziz Ki anacheza kwa jihadi kubwa. Kwa hiyo kwa upande wangu Aziz Ki ni best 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 performance in Tanzania.